Wote hawajambo.
Njoo tusaidie hapa, mimi hizi zinanipiga shoti leo. Shikie, he. Mama nikimaanisha mkeo.
Hawajambo, wote hawajambo.
Mama mwenye nyumba tulomkuta siku ile. Aha. Baba Musa tulimtembelea Mbagala huku huku ni Mbagala ipi?
Mbagala mtaa Kurasini.
Ehe. Alikuwa ana issue ya mtoto wake ambaye alizaliwa na matatizo ya sehemu ya kutolea haja. Ametobolewa ubavuni, ndio sehemu ambayo anatumia haja kutolea. Kwa alikuwa na changamoto nyingi sana katika masuala ya matibabu, hospitali, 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 Muhimbili pale kukawa kuna deni kubwa ambalo kiukweli baada ya kukutana naye kufika nyumbani walitokea Wasamaria ambao walijitolea, tukalipa deni Muhimbili. Ilikuwa kama shilingi ngapi?
510,000.
510,000. Tukalipa lile deni ambalo linadaiwa pale, na ili aweze kuendelea kupata na matibabu na mambo mengine ya bima za afya za mtoto na nini ambavyo bado vinaendelea, na tukampa mna mtaji wa kuweza kuanzisha biashara, kwa sababu ya maradhi ya mtoto alifika wakati hana chochote, yani kila kinachopatikana ni dawa, kila kinachopatikana matibabu. Kwa hata mtaji ambao alikuwa anafanya biashara zake nao ukafa. Kwa mimi nakumbuka tulipokutana siku ile nilipotea shilingi ngapi?
Unipatie 40,000 siku ya kwanza.
Ehe, tuongelea mtaji kule ni mambo mengine tena.
Ya mtaji unipa shilingi 600,000.
Nikupa 600,000.
Yes.
Kwa hiyo tulimpatia 600,000 ili aweze kufufua biashara yake ya viungo vya chakula. Maisha yanaendaje?
Maisha nashukuru Mungu yanaenda vizuri. Sababu Watanzania wengi sio kwamba hawataki kufanya kazi, isipokuwa kwamba kinachoshindikana ni mtaji. Kwa hiyo nilipopata mtaji nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Sawa. Na nilikwambia uniletee viungo, umeleta?
Ya.
Vipo eh?
Vipo.
Haya. Na ha?
Nyosha maneno. Vipo.
Vipo, nyosha maneno viungo.
Swebe tumeletewa viungo, mtanunua viungo vya chakula, pilau, nini nini.
Watu walikuwa wanashangaa, huyu Dina alichukua viungo vya vitu gani?
Viungo vya binadamu.
Watu wakajua viungo vile miguu, kichwa, pua, mikono.
Hebu waambie unauza nini?
Ni viungo vya chai, vya pilau, vyote vinapatikana.
Aha. Tulijua viungo vya binadamu.
Binzari masala umeulizwa ipo.
Vyote vipo.
Kuna ile nyingine ameniambia inaitwaje? Bizari nyembamba.
Bidhaa nyembamba zote zipo.
Jamani wana Uhondo, nilimwambia alete mzigo wa kutosha ili watu wa EFM pia wanunue viungo na watu wa Mbagala hapa waweze kumuunga katika biashara yake.
Ndio. Sawa.
Maana hii biashara anavyofanya ile inavyozunguka anasaidia familia, mtoto pia anunue dawa nini na nini. Kwa sasa sisi tutakaponunua na yeye ndio mambo yanaenda.
Na uzuri Hassan Miles naye kasikia atanunua viungo na hivi katoka kuoa juzi.
Ndio.
Atapeleka nyumbani na atapeleka watu wa Biko pia.
Watu wa Biko nao.
Hamna namna, kubali yote matokeo.
Toka mara ya kwanza wakati ule na mpaka sasa hivi Jirani Campaign imekuweka wapi?
Kusema kweli ni jambo zuri mlilolianzisha, kwa sababu wenye matatizo ni wengi, isipokuwa tu kwamba inaangaliwa na bahati. Mwenyezi Mungu huwa humpa riziki yake yule ambaye alimwandikia. Kwa hiyo pamoja na matatizo yale mkuta dogo yule, lakini Mwenyezi Mungu amepatia solution. Nashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Anaendeleaje?
Adogo jambo.
Yuko vizuri nyumbani?
Dogo yuko vizuri.
Haya.
Uhondo.
Hawa ni miongoni mwa mashuhuda wa kampeni yetu ya ujirani ambao tumepambana kwelikweli.
Na bado tupo nao.
Hawa ni baadhi yao tu.
Yeah. Ehe. Well, kama ulikuwa ukisikiliza radio Uhondo, kama utakumbuka tulikuletea habari ya mama ambaye alikuwa yuko nyumbani amekaa ndani anaumwa miguu kwa miaka 7 kama unakumbuka, na alikuwa nyumbani kwa muda wote kwa sababu tu ya kukosa matibabu. Maisha yetu wenyewe tunajua, ukikosa pesa adui maradhi akisha kuingilia, umaskini lazima uingie nyumbani, kwa sababu kila unachokipata unakipeleka kwenye matibabu. Sasa ukishapeleka kwenye matibabu unakuta nyumbani kama kuna watoto, sasa ada zinakosekana, mahitaji muhimu yanakosekana, watoto wanakaa nyumbani, yani hakuna kinachoendelea. Ndivyo maisha ya nyumbani kwa mama hapa yalivyokuwa. Ni mama watoto wanne unavyomuona, lakini alikuwa nyumbani muda mrefu akiugua takriban miaka 7 atembei. Kwa sisi tukamfikia kwa kuandikiwa barua na jirani yake, na jirani yake ndo alimleta hapa leo, yeye ameshaondoka. Tukamtembelea, tukasikia hadithi yake, tukaifikisha na watu mbalimbali wakaingia kuguswa na kuchangia matibabu yake. Hapo alipo bado hajamaliza matibabu, bado tunaendelea, lakini anaweza kutembea kama unavyomuona. Wakati mwanzo alikuwa hatoki ndani, yuko tu nyumbani. Amepitia vipimo vya kila aina. Mama, simulia mambo yalivyokuwaga wakati ule na Muhimbili. Mnaenda wapi? Mlienda kitengo cha Muhimbili cha Kibaha?
Hapa
Gazila.
Lugazila, ehe. Labda waelezee changamoto yako na jinsi ambavyo leo hali ilivyo, japokuwa sio kwamba umepona.
Nashukuru Mungu kwa kweli. Maanake hali ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu nilikuwa nipo ndani, nilikuwa siwezi kutembea, lakini sasa hivi nashukuru kwa matibabu natembea, na nashukuru sana EFM, nashukuru sana Uhondo na majirani wenzangu. Kwa hivi sasa natembea, lakini bado sijapona zaidi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu atatenda wepesi, nitapona.
Na unaamini kuwa utapona?
Ndio.
Madaktari walikuwa wanakuambiaje ukienda hospitali?
Madaktari walikuwa walinipima mara kwanza, wakanipa dawa nikatumia, nikamaliza. Wakanipima mara pili, wakanipa dawa nikatumia. Hii mara ya tatu ndo bado sijarudi tena.
Ndio umemaliza sindano. Nakumbuka ulikuwa una dozi ya sindano za mwezi mzima, kila siku sindano moja. Lakini dawa na matibabu uliyopata, mwili wako ulikuwa unausikiaje?
Sasa hivi nausikia mwepesi tofauti na nyuma.
Tofauti eh? Aha. Haya, tumemleta hapa maana wengi mlikuwa mnasikia. Kwa wale ambao walisikiliza, ulikuwa ukisikiliza hadithi yake humjui. Ndio mama ambaye tulikuwa tunamuongelea, ambaye kwa muda wote alikuwa akiumwa. Tupo naye na tutaendelea kuwa naye kuhakikisha mpaka anarejea katika ile hali ya kawaida. Changamoto za hapa na pale zinaweza kutatuliwa. Lakini kwa yoyote ambaye anakuwa anaguswa na kampeni yetu ya jirani, tunamkaribisha sana, kwa sababu hizi changamoto sisi hatuna hela binafsi za kusaidia, ila ni wadau mbalimbali ambao wakiguswa wanaenda kutoa kilichopo chochote ili tuweze kutatua changamoto ambazo zipo. Na huko ndani ndani kwetu tunawasisitiza majirani, pita pita huko, angalia jirani yako ana hali gani. Wewe unaweza ukaa huko huku maisha yako yako vizuri, lakini kumbe hapo nyumbani kwa jirani yako hawajala siku hiyo, hakuna mlo, watoto hawaendi shule, kuna mgonjwa hapati matibabu. Lakini kumbe majirani mngeweza kupaza sauti au kwa pamoja mkasaidiana, mgonjwa anapona. Wakati mwingine unajua matibabu hata sio maghali kivile, lakini uwezo ndo haupo, ila umoja ule ukiunganishwa nguvu ya pamoja unaweza ukaleta matokeo chanya. Hii ndio Jirani Yetu kampeni jinsi ambavyo tumeipeleka. Haya, mimi nakushukuru mama, sitaki nikusumbue sana, labda umalizie kwa kuongea na Watanzania.
Asante. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniwezesha nikapata matibabu. Muendelee na moyo huo huo. Na nashukuru sana EFM, na nashukuru sana meneja wa EFM alioanzisha hichi kipindi.
Asante.
Na namshukuru sana Dina Maro pamoja na wenzake.
Haya, sisi tunakuombea upone na Mungu aendelee kutupa nguvu tuweze kuweza kutatua kilichobakia.